Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika Da-WAA Feedback. Leo bado tuko katika msikiti Omar bin Khattab hapa Mukuru Ruben, na leo tuko na mgeni ambaye kwa wengi ni mgeni na kwa wengine si mgeni, ila pengine amesahaulika kidogo kwa mtandao, naye si mwingine anaitwa Ustadhat Zamzam. Leo namuita Ustadhat kwa sababu alisilimu, nadhani alisilimu mwaka gani?
2020.
2020. Baada ya kusilimu haikuchukua muda tukampeleka madarasa kule Aisha Center. Kama hujasahau zaidi ni katika mlemavu wa macho, tulisilimisha yeye na ndugu yake pale Mukuru kwa Njenga, na akajaliwa akapenda dini zaidi na tukampeleka Aisha Center. Hebu nieleze imekuwaje hiki kipindi chote umekuwa Aisha Center?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imekuwa vizuri, nimesoma vizuri alhamdulillah. Kila kitu kina changamoto na ukitaka kufikia mahali unataka lazima ujitolee. Alhamdulillah, nilisoma nikamaliza. Alhamdulillah.
Umesoma muda gani?
Nilisoma kuanzia mwezi wa 4 mpaka saa hii.
Mwaka gani?
Ile mwaka ingine nilienda madrasa.
Oh, 2021. Kwa hivyo hata umekamilisha madarasa. Naam. Na katika kusoma kwako ni changamoto zipi umepitia?
Changamoto ziko kama vitabu zetu ni ngumu kupata, lakini vitabu ni ngumu kupata tena hivyo ukipata mtu wa kukuhifadhisha pia inakuwa ni changamoto.
Naam. Na sijui umetoka ukiwa umefikisha ujuzi kiasi gani
Kama
kusoma?
fikhi, mimi nilikuwa nasoma kwa kuhifadhi.
Naam.
Kila somo lote tulikuwa tunasoma, si tulikuwa tunasoma kwa kuhifadhi.
Naam.
Sasa kila kitu nimesoma, nimehifadhi.
Umehifadhi. So umehifadhi fikihi kiasi fulani, hadithi.
Nimehifadhi fikhi, ile kitabu yote ya Uislamu, sira pia, tauhid na hadith na dua kidogo kidogo.
Naam. Naam. Hebu nikuulize, unaweza pengine kutukariria hadithi moja ambayo pengine itaweza kujenga nyoyo za Waislamu na nyoyo zetu kwa sasa?
Hadith
Naam.
hiyo naweza.
Ama nasaha yoyote unaweza tupatia, unaweza patiana kidogo kwa dakika mbili kwa wanaotufuatilia.
Kama kwa wale watu ambao wanaslimu,
Naam.
ni vizuri kama mngeenda shule msome sira na hadith. Kama hadith, kama sira venye Mtume alienda ile siku wakati walikuwa wanaenda kujenga Al-Kaaba, ile siku alifundisha Waislamu undugu, umoja na ushirikiano. Sasa na kama unamfundisha mtu kitu, umfundishe kwa upendo, kwa unyenyekevu, akikosea umkosoe vizuri.
Naam, na Qurani unaendelea kuhifadhi.
Qur'an naendelea kuhifadhi.
Na sasa hivi umehifadhi kiasi gani?
Nimehifadhi juzu moja.
Naam.
Naam.
Haya, ndugu zangu Waislamu, huyu ni Zamzam ambaye aliingia katika dini na tukampeleka madrasa Aisha Center. Na mimi nauliza hivi, kuna wakati ulikuwa, yani wakati tulikupeleka madrasa tulikuacha hata siku moja?
La.
Naam.
Kutoka nisilimishwe na Tauhid Islamic Preachers, wamekuwa wakinisaidia, si shule peke yake, mpaka nikiwa nyumbani wamekuwa wakinisaidia, sijapata changamoto yoyote, sijateseka mahali.
Kwa hivyo madrasa umesoma vizuri ukiwa na uangalizi pia wa Tauhid Islamic Preachers.
Alhamdulillah. Na madrasa nimesoma vizuri. Kila kitu nilikuwa nikitaka alhamdulillah nilikuwa napata, sijapata shida yoyote.
Naam. So ndugu zangu Waislamu, ndivyo hivyo, na tunaelezaga Tauhid Islamic Preachers ni more than da'wa. Kuna hamjawahi ama kuna wengi sana hamjatuona tukiwaambia oh, Zamzam yuko madrasa anataka hili na lile. Ila tulikuwa tumeliweka siri. Kuna namna ambayo ilikuwa inashughulikiwa na alhamdulillah mpaka amemaliza madarasa. Na sasa hivi vile umemaliza hiyo awamu ya kwanza, uko na mpangilio gani ama unapanga vipi ama ungependa in future iweje kuhusiana na wewe?
Mimi hiyo kumaliza awamu ya kwanza,
Naam.
mimi bado sijatosheka na kusoma.
Naam.
Manake nishazoea shule. Hata nikikaa nyumbani saa zingine nakaa napata mwenyewe naanza kusoma adhkar.
Ndio. Ndio.
Manake nishazoea shule. Sasa mimi nilikuwa nataka kuendelea kusoma.
Naam. Kwa hivyo uko tayari bado kuzidi kuendelea kusoma.
Mimi niko tayari kuendelea kusoma.
Insha Allah, ndugu zangu Waislamu, sisi na sisi ni kina nani, ila tutang'ang'ana na tuhakikishe kwamba ameweza kurejea masomoni. Nasikia masomo inarejelewa mwezi wa 3 baada ya Ramadhani
Naam. Baada ya Ramadhani.
ndio masomo yatarejelewa. So in case kwa lolote tutaweza kufikisha ujumbe baada ya Ramadhani. Dada yetu hapa ataweza kurejea na kuweza kuzidi kusoma. Lakini kwa kipindi hiki najua unafanya bidii kuhifadhi Qur'ani, na pia tungeomba pia na wewe uwe msaada wa kusaidia wale wengine, uwasomeshe someshe wanawake, hususan katika huu msikiti.
Inshallah.
Tungeomba hata kama ni kipindi cha Ramadhani uchukue hiyo mwezi kuwafanyia darasa wanawake hapa inshallah.
Inshallah.
Okay, kwa hivyo mimi sina mengi, ni mimi wenyu Amir Yusuf Wambugu nikiwaletea feedback za da'wa na feedback za Tauhid Islamic Preachers. Sijui kama uko na kauli ya mwisho kabla hatujamaliza.
Mimi ningependa kushukuru Tauhid Islamic Preachers. Manake najua si mimi peke yangu wamesaidia wengi. Ningeomba kuombea Mwenyezi Mungu
Amin.
awatie moyo, awatie nguvu, msomeshe wengi na wengi na wazidishie inshallah.
Amin, amin. Na wewe akuzidishie na azidi kukupa moyo wa kujua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache, kwa yoyote ambaye amehusika kwa njia yoyote kuhusiana na masomo ya Zamzam hapa, tunamwombea Mwenyezi Mungu amtilie baraka, ajalie iwe ni sadaqatul jariya kwake, amfutie madhambi yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.